Makuu ya klabu ya Young African. Hapa niko na mzee wangu, tunajadili kile ambacho kilichotokea jana na wao kuweza kupata tiketi ya kusonga katika hatua ya nusu fainali. Mzee wangu, habari za jioni?
Habari mzuri, sijui za wewe.
Mimi namshukuru Mungu, amani ipo.
Amani nzuri tu.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako naitwa nani?
Mi naitwa Mzee Deda.
Deda.
Ehe, Mwananyamala Ujiji.
Mwananyamala Ujiji.
Eh.
Jana Yanga wameweza kukata tiketi ya kuelekea nusu fainali. Una lipi la kusema kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi?
Mimi nashukuru kwanza uongozi pamoja na wachezaji wangu wa Yanga Afrika pamoja na washabiki wazangu na wanachama wa Yanga Afrika pamoja na nyinyi waandishi wa habari kupata maoni yenu na kupata maoni yetu sisi. Tunasema kwamba kazi iendelee. Tunamshukuru Mama Samia kwa mchango wake anaotupa hamasa washabiki na wanachama na viongozi pia, na wao wanapata changamoto na wapenzi na wachezaji pia wanapata changamoto. Sisi tunasema mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo Mungu kama atakuwa anasema, kila kitu kinapangwa na Mungu. Mungu akisema kiwe kiwe, hata kama akisema kiwi basi hata kama tukifanya vipi sisi hatuna uwezo, mwenye uwezo yeye Mungu. Sasa tunasema hivi, sisi tumepata tiketi nusu fainali. Tunachokiomba pamoja uongozi, mwalimu wetu, walimu wote wawili, benchi lote la ufundi, nasema mimi niko na washukuru Mungu au tushukuru Mungu atusimamie Mungu dua zetu ili mwaka huu Tanzania na sisi tuonekane katika ulimwengu wa soka.
Wanasema kwamba mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga wanasema kwamba wana matumaini ya kwamba kuingia fainali na kurudi na kombe. Unavyokiona kikosi cha Yanga, wewe binafsi, matumaini yao yapo?
Unajua kila mvuvi anaenda pwani anategemea kurudi na samaki, na sisi tunaomba Mungu atusaidie lengo letu. Siwezi kusema mimi nitachukua kombe. Tunaomba Mungu atusaidie, wachezaji wangu na walimu wawape mawazo na viongozi wetu wawape mawazo na washabiki na wapenzi, tuwe letu ili moja, tusifarakane. Lengo letu tuchukue mwali tumlete Jangwani kama vile tulivyochukua FA. Watu tumeonyesha kwamba sisi tunao watu, tunao uongozi. Kwanza nampongeza GSM, nampongeza Rais Injinia kwamba tuko naye pamoja, anatuletea raha. Sisi tulikuwa sisi tunalialia kila wanapocheza wazetu upande wa pili, wakishinda basi mtaani hatulali, amujui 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 amujui. Wazetu walisema wanakwenda kuchezana Mwarabu, wametupiga sisi mbili, wakaona kama wao tayari matawi ya juu, mpaka msemaji wao Mohamed Ali alisema kwamba anaulizwa na waandishi wa habari, je, tiketi kule zimekwisha, wewe unasemaje? Akasema
Yaani hiyo package nzima ya safari kutoka hapa Dar es Salaam ufike kule ulale urudi ni zaidi ya dola 2000. Lakini wewe uweze kuipata hiyo opportunity, Young Africa inataka wewe ushiriki kwa shilingi 2000 tu. Unaelewa? Shilingi ngapi? 2000. Lakini upate opportunity unafanyaje? Unacheza zaidi ili uweze kushinda. Vitu vya kuzingatia. Namba ya kampuni. Ukifika pale kwenye manjia malipo pale, ukifika namba 4 pale. Sasa hivi, yani wewe kamata simu yako sasa hivi. Nikupa utaratibu mzuri ulionyooka hapa kama rula. Mtandao wako wa simu unakwenda kwenye ile menu yoyote ya kifedha, yoyote mtandao wako wa simu, menu yoyote ya kifedha. Unachagua kwenye lipa pale, lipa pale. Mtu anajua pale lipa namba 4, si wengine namba 5 pale. Kila mtu anajua. Ukishafika pale unaweka namba ya kampuni. Hiyo namba ya kampuni muikaili vizuri hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ili wanachama na mashabiki wa Young Africans wajue. Namba ya kampuni ni 553111. Narudia ndugu zangu, jambo ni kubwa hili. Watu wanakwenda kwa Madiba kupata experience ya semi final. Unakwenda.